Chukueni kwa Bwana Mtume Muhammad malezi, kiegezo chema, kiegezo ambacho kwamba ni kiumbe ametumilizwa kwa watu wote, lakini akifika kwa wake zake anakaa na wao, anazungumza na wao, anapiga stori na wao, anawachekesha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bali wakati mwingine kama tulivyoeleza, inavyoelezwa, akishindana na wao haswa mbio. Aisha wenzetu wakitoka na uwanjani, haya tushindane sasa, kimbia. Aisha akamshinda, akala sana siku hiyo. Alipokula sana mwili ukajaza nyama. Baada ya kujaza nyama akamwambia sasa twende. Alipokwenda Mtume akamshinda, akamwambia Aisha, hadhi bitilka, si ulishinda wakati ule, game draw sasa, game draw, hakuna game, hakuna aliyomshinda mwenzake, bila bila. Sasa ulinishinda wakati ulipokuwa mwembamba mimi kidogo, na sasa hii umejaza nyama, umekula vizuri, nimekushinda. Hapa pia tupata ilmu. Alipokuwa mwembamba, alipokwenda kwa Mtume akawa mnono. Haya ndio ndoa zetu sasa. Mtu toka kwao akaenda ni mnono, akija siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu ni huyo anakuwa kama GB1, si ndio? Wenyewe kuambia GB1, si ndio? GB1 alikuwa number 1. Ukiuliza stress iko nyumbani, sikuweka mke, nimeweka joto, jiko la moto kule ndani mimi. Mume hali kadhalika kwamba Allahu Akbar, Allah hukupigana Allahu Akbar haswa, huo mke nilionaye afadhali iblisi. Wengine hufika wakati kwambia utaongeza kwamba hiyo nilionayo pia nitakumgawanya mimi kwa zile stress ambazo kwamba anazonipa wapi nyumbani. Sivyo inavyokwenda. Maneno matamu ndio ambayo kwamba yanaonesha, maneno matamu ndio ambayo yajenga nyumba, maneno matamu ndio ambayo yaleta mahaba ndani ya nyumba. Ikikosekaniwa maneno matamu, hata umlete vyakula vyote, umlete unga wa dola, unga wa taifa, unga sijui wa wapi, ajabu sijui nini, hanoni. Wala utakapovipikiwa vyakula vyote wewe hunoni, kwa sababu ile mawadda na rahma hakuna katika nini? Nyumba. Waashiruhunna bil ma'ruf, ule wema hakuna katika nini? Nyumba. Nyumba hujengwa na maneno matamu. Nyumba hujengwa na maneno ambayo kwamba ya kufurahisha. Ndio maana wakawa Mtume Muhammad atufundisha namna ya kuishi na wake, akawa yeye mwanzo ndio hutuonyesha, bwana fanyeni hivi kama mwataka kunini, mwataka kufaulu. Kwa hivyo waashiruhunna bil ma'rufi ni funzo ambalo kwamba tumepewa na Allah Jalla Jalalu, ni tuishi na wake zetu kama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akiishi na wake zake. Bali Mtume Muhammad kabla hakujaadhiniwa, kuna ile hadithi ya Abi Zar'i li Ummi Zar'i, hadithi ya Abi Zar'i li Ummi Zar'i, wanawake 11, kila mmoja akisifia nani? Mume wake. Kila mmoja akisifia mume wake, akasifu 10, akaja wa 11 ni Ummu Zar'i, akasifia nilikuwa mwembamba, nimenona, ni kadha wa kadha, ni kadha, sifa zilizo nzuri. Mtume Aisha amtolea habari Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume asikia tu akamwambia, haya sasa, katika wote hao nani ambaye kwamba alikuwa na sifa nzuri? Akamwambia ni Abi Zar'i, alikuwa na sifa nzuri kwa Ummu Zar'i. Akamwambia basi mimi kwako wewe ni kama Abi Zar'i kwa Ummu Zar'i. Shafahamiana? Isipokuwa Abi Zar'i alimwacha Ummu Zar'i, ila mimi sitokuacha. Mimi kwako wewe ni kama Abu Zar'i kwa Ummi Zar'i, isipokuwa Abu Zar'i alimwacha mke wake, lakini mimi sito kuacha. Sasa utapata sifa zote zile ambazo Abu Zar'i alimfanyia Ummu Zar'i, Mtume akajibebesha. Tena Mtume haigizi mtu, Mtume haigizi mtu, bali Mtume ndio huigizwa. Hapa kwa nini aseme mimi kwako wewe ni kama Abu Zar'i kwa Ummu Zar'i? Ni tawadhui na kujenga mahaba kwa Aisha, aone ya kwamba Mtume wampenda. Mtume haigizi mtu, Mtume huigizwa. Walaqad kana lakum fi rasulillahi. Kwa nini sasa Mtume asema mimi kwako wewe kama Abu Zar'i kwa Ummu Zar'i? Ni kuonyesha tawadhui kwanza na kumuonyesha Aisha ya kwamba mimi pia nakupenda zaidi ya Abu Zar'i alivyompenda nani? Ummu Zar'i. Tena akamwamalizia kama isipokuwa Abu Zar'i alimwacha Ummu Zar'i, lakini mimi sitokuacha wewe. Kwa hivyo ukitaka kufaulu katika ndoa, msome Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Utakapomsoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakuna tatizo utakalolipata katika ndoa. Ikiwa ni mitihani Mtume alimfikia, aliyatatua kwa njia gani? Utakapoelewa vile alivyoyatatua, basi na wewe utatatua kama Bwana Mtume alivyoyatatua. Ikiwa ni kumsaidia mke kupika na mengineo, Mtume alisaidia, alifagia nyumbani kwake.
Alisafisha nguo zake, alishona viatu vyake. Na wewe utakuwa hauna tatizo utakapokuwa umeamua kumsaidia nani? Mke wako kwa lolote ambalo kwamba anafaa kusaidiwa. Lakini maala asaf ni kwamba hatumjamsoma Mtume, ndio twaona tutakaposaidia ule urujula wangu, ume wangu utamalizika, mke atanidharau. Na ni wengi tulivyo, si ndio tulivyo siku hizi? Nitamsaidia vipi? Atanidharau, ataniona mume bwege, watu wataniona nimekaliwa chapati, wenyewe kuambia kwa lugha ya kileo. Wewe wacha watu waseme shekhe, muigize mtume wako shekhe. Kwanza ukifanya hivyo ni kwamba unajitafutia pepo. Pepo haipatikani. Pepo hupata kwa wakati unapofurahia wewe na mume wako kwa Al-Qur'anul Karim. Qur'ani yenyewe tuambia kwamba pepo kuipata kwako, watakaoingia peponi wengine ni wale ambao kwamba waliokubaliana na maisha mazuri katika nini? Ndoa yao. Jannatun adnin yadkhulunaha waman salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim wal malaikatu yadkhuluna alayhim min kulli bab salamun alaykum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. Kwamba utaingiwa ilaka ya zaujia ya kuingiza peponi. Ikiwa mume ameingia peponi, ile ilaka yako ya zaujia, wewe mke uko motoni, wavutwa na ule wema uliotendea nani? Kwa sababu kuna shafaa ambayo kwamba illa man adhina lahu arrahmanu wa radhiya lahu qaula. Kuna watu watapewa shufaa kwamba mtakie shufaa unayemtaka. Utamtakia shufaa mume wako, atatakiwa shufaa mke wako, kwa sababu mulikuwa na ilaka mzuri katika nini? Ya ndoa. Pepo yenyewe Mwenyezi Mungu asema jannat adnin yadkhulunaha, pepo ya adni wataingia. Watakaoingia kina nani? Waman salaha min abaihim, wale waliotengea katika mababa zao, wa azwajihim, na wake zao, wa dhurriyatihim, na watoto wao, wal malaikatu yadkhuluna alayhim min kulli bab, malaika wanaoingilia kila mlango. Salamun alaykum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar, tena wapa amani juu yenu kwa lile ambalo kwamba mliosubiri, matatizo aliyopata ima katika ndoa au mengine au mitihani yoyote. Lakini mahalu shahid ni kwamba watakaoingia pepo ya Adn ni wale ambao kwamba waliotengea, waman salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyatihim. Kwa hivyo ukitaka pepo moja ya pepo kuipata, niwe na uzuri baina wewe na mke wako. Utakapokuwa na uzuri wewe na baina mke wako, mmoja akiingia peponi hutoridhia uingie peke yako, utapewa nini? Njia ya kushufaia watu, na mmoja atakayemshafia ni nani? Mke wako. Bali nyote wawili mtaingia peponi. Kwa hivyo kabla hakujaadhiniwa, naam, tuweni ni watu ambao kwamba kujenga ndoa zetu, kuamiliana na wake zetu na wake wa kuamiliana na waume zao, kwa sababu walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf. Utakwenda kuulizwa wakati usipoamiliana na mke wako vizuri. Mtume katika hadithi haja yake, khutba yake, fattaqullaha fi nisai fa innahunna indakum awanun akhadtumuhunna bi amanati llah wastahlaltum furujahunna bikalimati llah ittaqullaha fi nisa. Mtume asema muogopeni Mwenyezi Mungu kwa wanawake. Bimaana ikiwa hamumuogopi Mwenyezi Mungu kupitia wanawake, mtakwenda kuuliza kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, mtaulizwa kile ambacho kwamba kilikuwa chini yako ulikipitisha kwa njia gani, ulikilea kwa njia gani. Mke mume ni ataulizwa juu ya nani? Ya mke wake. Utaulizwa juu ya nani? Ya watoto wako. Kwa hivyo ni tuishi vizuri na wake zetu, na wake ishini vizuri na waume zenu, ikiwa mwataka pepo. Kuipata pepo yako wewe mwanamke, kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad, ni moja katika sababu uliowekewa utakapomtii nani? Mume wako.